أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وانشر علينا خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين وعلمنا أسرار حكمتك يا رب العالمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أهل النار والضلال برحمتك يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا بالقرآن ووفقنا بالقرآن واحمنا بالقرآن وحرسنا بالقرآن واشف مرضانا بالقرآن واغفر موتانا بالقرآن وادخلنا الجنة بالقرآن برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Endelea na darsa yetu mashuhur ambayo ni darsa ya riwaya Imamu Warshi aliyepokea kwa Imamu Asim kupitia njia yake ya Al-Azraq. Kwa hiyo kabla kuanza kisomo chetu, tunaendelea na kuzipambanua kaida zake. Jana alitangulia masala katika kalima ya Allah subhanahu wa ta'ala, ahyakum thumma yumitukum thumma ilayhi turja'un. Kwa hiyo neno ahyakum, Imamu Warsh ana njia mbili, ana fatha na taqlil. Manake anasoma fa ahyakum, alafu anasoma fa ahyakum. Kwa hiyo kwa fatha na taqlil, kama ilivyo neno huda. Vile vile fastawa ana njia mbili, taklili na fathi. Baada ya hapo, leo insha Allah tutaendelea na aya zetu za mbele kuanzia aya ya 37, ndio Tayeb. Lakini kabla ya kuendelea, jana pana mulahadha tuliuacha, mulahadha ambao tumeuacha neno faqala ambiuni biasma. Msomi alipita njia moja, alipita njia ya kasri, hajatuletea tawassut wala atul. Kwa hiyo bado ambiuni inaingia katika mlango wa badal, na badal itabakia katika njia zake tatu: alqasru wa tawassut wa tul. Hizo ndizo mulahadhati ambazo zimetangulia jana. Leo tunaendelea aya yetu ya 37. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotambia qulna ihbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Imamu Warsh, tusisahau kwamba inapotokea hamza sakin mara nyingi anaibadilisha kuwa ni harfu madda. Kwa hiyo fa imma yatiyannakum, yeye anasoma fa imma yatiyannakum, fa imma yatiyannakum, yeye anaibadilisha hamza kuwa ni alif. Na neno huda bado yeye ana njia zake mbili, ana taqlil pamoja na fath. Ikaja yetu ya 38, walladhina kafaru wakadhabu biayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Katika wakadhabu biayatina, ayati, neno hili lina hamza Na alif mbele itakuwa ni madda badal. Kwa hiyo atakuwa na njia zake tatu kama ilivyozoeleka, atakuwa na qasri, tawassut pamoja na tul. Alafu tukaja zetu mpaka ashabu nar. Neno annar, Imamu Warshi ana taklili peke yake bila khilafu, manake hatusoma kwa fatha bali atasoma kwa taklili kama ilivyo. Ya bani Israil udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi'ahdi ufi bi'ahdikum wa iyaya farhabun. Neno Israil kikanuni ya Imamu Warshi ilikuwa ra ipate manake tarqiq, lakini Imamu Warsh kila asma'u ajam, Maryam, Israil, Ibrahim, hizi anajalia mufakhama, anatoka katika kaida. Kaida yake inatuambia kwamba inapotokea kabla ya ra harfu yenye kasra na ikawa harfi ile imma mubashara na ra au ikaingia harfu ya kati ikawa na sakin, angalia harfu yenyewe ikiwa ni istila ina hukumu yake, na ikiwa ni istifali vile vile itakuwa ina tarqiq, isipokuwa katika harfu ya kha ndio imekuwa kwake ni mustathna. Lakini kalimatu Israil basi ra itakuwa ni mufakhama, halafu napo ra mbele pana hamza, ilikuwa ni katika mlango madda badal, lakini hapo hatakuwa na badal, atapita kwa haraka mbili kama kawaida. Kwa hiyo hapo hapatakuwa pana khilafu yoyote kwa Imamu Warshi kama ilivyo kaida yake. Waaminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wala takunu awwala kafirin bi wala tashtaru biayati thamanan qalilan wa iyaya fattaqun. Hapa hapatakuwa na khilafu yoyote isipokuwa waaminu, kama tulivyomzoea Imamu Warshi ana badal hapo. Kwa hiyo atapita njia zake tatu, qasru, tawassut na tul. Bima anzaltu ni mada jaiz munfasil, atavuta haraka zake sita bila kupungua. Wala talbisu alhaqa bilbatil wa taktumu alhaqa wa antum ta'lamun, hapana khilafu aina yote. Waqimu salata wa aqimu salat wa atu zaka warka'u ma'a arraki'in. Aqimu salat, lam anajalia mughalladha kwa sababu tu imetanguliwa na sad ambayo yenye fatha. Tunaambiwa kwamba Imamu Warshi anajalia hurufu ya lam kuwa ni nzito inapotanguliwa na moja ya harfi tatu, imma ikatanguliwa na ta au ikatanguliwa na dha au sad. Kwa hiyo itakuja harfi hiyo kuwa ni nzito, lakini sharti ya harfi hiyo isije ikawa ina kasra. Ikiwa ina kasra basi haitakuwa ni nzito, na vile vile harfi ya nyuma isije ikawa ina kasra, ima harfi ya nyuma iwe na fatha au sakin. Lakini ikija ikiwa harfi ya nyuma ina dhammi, harfu ya mbele vile vile ikawa na dhammi, au ikawa harfu ya mbele ina kasra, basi hapo itabakia katika asili yake. Lakini hapo tumepata kwamba sadi ina fatha na lamu ina fatha, kwa utasema wa aqimu salah wa atu zaka. Neno atu halina manake, halina tofauti na ya nyuma, manake itakuwa ni katika babu au mlango wa madda badal. Atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Tunajua kwamba hamza ina sakin aslia, atamurun. Imamu Warshi yeye anabadilisha kuwa ni alif, kwa atasoma atamurun. Atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Baada ya khilafu hiyo hapana khilafu nyingine. Wasta'inu bisabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in. Kwa hiyo nakutia wasta'inu bisabri was-salah, neno sala itakuwa kwake pana taghlidh kama ilivyo wa innaha lakabira, yeye anasoma kwa tarqiq wa innaha lakabira, innaha lakabira. Kwa nini? Kwa sababu kabla ya harfu ya ra imekuja harfu na kasra, pamoja na kwamba imeingia katikati hajiz, hajiz yenyewe ya sakin, ya sakin haizingatiwi, kwa hiyo itakuwa itabakia pale pale wa innaha lakabiratun illa al-khashi'in. Alafu baada hapo kuna harfu ya idhhar. Maimamu waliobakia la kabiratun illa al-khashi'in, lakini Imamu Warshi yeye ameondosha katika hurufu za idhhar kuwa ni sita, amebakia na harfi tano. Hamza kwake sio idhhari, inaitwa nini? Inaitwa naqli. Kwa hiyo atasoma wa innaha lakabiratun illa ala al-khashi'in. Baada hapo tukaenda zetu aya 45, alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Imamu Warsh kote hapo ana khilafu, isipokuwa khilafu yake imekuja katika mimul jam'i. Mimul jam'i basi anarejesha katika asili yake kuitia dhammi na kuizalisha wao, Baada ya kuzalisha wau kwa kufungua itakuwa ni katika mlango wa jaiz almunfasil. Kwa hiyo atavuta haraka zake sita, wa annahum ilayhi raji'un, watakuwa anapambanywa hivyo. Ya bani Israil, kama ilivyotangulia nyuma, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin. Hapo hapana khilafu yoyote. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Neno shay'a hii inaitwa lin mahmuz. Lin mahmuz, Imam Warshi ana njia mbili, ana tawassut na nini na tul. Kwa hiyo hapo atakasoma Warshi atatambia kwamba wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a, haraka nne, alafu atarejea tena kwa haraka sita, wala yuqbalu minha shafa'a wala yu'khadhu minha adl. Yu'khadh hamza ina sakin, atabadilisha kuwa harfu mad, kwa atasoma wala yu'khadhu minha adl wala hum yunsarun. Kwa hiyo kiufupi, katika sehemu yetu hii ya leo tutasimama hapo kwa mulahadha hizo ambazo zimetangulia, na tutaona katika safari zetu tunazozienda.